Hapa tumekutana na Mwina Seif Kaduguda. Heshima yako kwanza.
Nashukuru, asante Mungu mkubwa.
Dakika 90 zimekamilika, mmetoa sare 1-1. Mmeyapokeaje kwanza haya matokeo?
Kwa mtu yoyote anayefahamu mpira, tumepokea vizuri kwa sababu moja ya matokeo ya mpira ni hili la leo. Mpira una matokeo matatu, kila mtu anajua, sina sababu ya kusema. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wachezaji wetu pamoja na hao Ruvu Shooting wametoka kwenye COVID-19, lakini kuna tofauti. Wengi sisi ni profession, walikuwa wamekwenda kwao na wengine hawajapata nafasi ya kurudi kulingana na hali ya karantini huko kwao. Kwa hiyo hawakuwa na fitness ambayo inatosha kushindana na hawa. Ni askari Ruvu Shooting, na askari wakati wote wanakuwa wako fit. Naeleza hivi kwa sababu mimi mwenyewe ni coach. Nimeona tatizo kubwa lililowashinda Simba ni fitness. Hawa ni askari, na askari wanashauriwa jeshini wawe na fitness katika kipindi chochote, kiwe kipindi cha amani na kipindi cha vita, na hasa cha amani wawe na fitness kubwa zaidi ili ikitokea vita wawe tayari. Kwa hiyo moja ya matatizo ambayo naona Simba wametuzidi wale ni utimamu wa mwili, yani fitness. Kuna vitu vinaitwa stamina na endurance. Wao wamekuwa na stamina na endurance kubwa kuliko Simba Sports Club. Lakini nyingine ni finishing ya Simba.
Kuna wakati mlionekana mmecheza vizuri sana, lakini mlikosa kiungo mbunifu kama Clatous Chota Chama.
Yes.
Huoni nalo hili limekuwa tatizo la kuchangia nyinyi kutopata matokeo?
Hapana, unajua hatuwezi kuwa tunamtegemea mchezaji mmoja wakati tumesajili wachezaji wengi. Mimi kama coach, wewe ukiangalia ule uwanja wa Taifa unaona umegawanyika kwa sehemu ngapi? Mbili. Huku wako Ruvu Shooting na huku wako Simba. Mimi kama mtaalam ninauona umegawanyika katika sehemu hizi nne.
4.
Kwa hiyo Simba kwenye building zone wanacheza vizuri. Kwenye penetration wanacheza vizuri. Wanapofika kwenye improvisation zone kwenda kwenye finishing zone, wana kitu kimoja ambacho wanakikosa, ndicho kimewakost.
Mechi inayofuata na Mwadui. Mwadui waliwafunga mechi ya kwanza. Mmejipangaje kuielekea mechi hii?
Sisi mechi zote tunajipanga vizuri, hatuchagui mechi kwa sababu tunahitaji ubingwa. Na mimi nafikiri walimu leo wameona matatizo na sisi tumeyaona, tunaweza tukashauri, japo sio kazi yetu, lakini kushauri ni muhimu. Sisi kama viongozi kazi yetu ni kuhakikisha Simba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tutamshauri mwalimu nini cha kufanya ili tusipoteze ubingwa. Lengo la sisi viongozi, bodi ya wakurugenzi, mwekezaji, wanachama na mashabiki wa Simba wote ni kuhakikisha tunapata ubingwa kwa mara ya tatu. Hilo hatuwezi tukaliacha.
Aa,
Mwambie nisubiri nakuja.
tukiwa tumekupata tunahitaji tupate utatuzi wa matatizo ya maswali yetu mengi ambayo tumekuwa tukijiuliza kama waandishi wa habari na wananchi huko nyuma.
Ndio.
Kumekuwa kuna tetesi za hapa na pale, mara Bernard Morrison, mara Lamine Moro, mara Jamali Mwamnyeto. Hili wewe kama mwenyekiti wa Simba unaweza ukalizungumzaje?
Sasa hayo ni maneno ya kibiashara. Unajua inapofika msimu wa gulio lazima hata wakulima na wafanyabiashara wanakuwa wanauchangamkia. Mimi kama mwenyekiti wa Simba sijaiona Simba mipango ya kumchukua Bernard Morrison wala Lamine Moro. Sasa inawezekana wao wanatengeneza mazingira ya kuweza kupata hela nzuri, lakini labda hiyo ni Simba nyingine, sio hiyo ambayo mimi naiongoza.
Lakini Jamali
Mimi sijaona. Unajua nimekwambia, labda kwa sababu nimeongea na TV nyingi, tumekaa na coach tukamshauri tunahitaji nafasi 5 ambazo tutaifanya Simba iwe imara ndani ya nchi na kimataifa.
tano.
Of course tunalenga kuchukua ubingwa na ni lazima tuchukue. Sioni ni kitu gani kitatuzuia kuchukua ubingwa. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa hilo, ili abariki nia zetu njema za mashabiki wote, wanachama na sisi viongozi, kwamba Simba ichukue ubingwa kwa mara ya tatu. Tunaomba Mungu alibariki hilo. Kwa hiyo maana lazima tujiimarishe kimataifa, na ndio maana mfadhili wetu, yani mwekezaji Mo Dewji amemruhusu coach atafute wachezaji katika pande yoyote ya Afrika ambao wanaweza kuja kuisaidia Simba kuwa imara. Yeye yuko tayari kutoa fulusi. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba tunataka kuimarisha Simba. Kuna nafasi 5 tumeongea na mwalimu ambazo sisi zitatusaidia. Kwa sababu huwezi kuoverhaul timu kila wakati. Timu nzuri ni ile ambayo wachezaji wamekaa kwa muda mrefu pamoja. Kwa Kwa hiyo unachomekea magepu ambayo ni ya muhimu, si kubadilisha wachezaji, kutoa, kuingiza kila wakati. Sasa hizo nafasi tano siwezi nikazisema kwa sababu sisi ndio wenye mahitaji. Tutakao wasajili nyinyi mtawaona.
Kumekuwa kuna mazungumzo ambayo akiyazungumza Haji Manara kwamba Simba bodi inasema kwamba wana uwezo wa kumsajili mchezaji yoyote, lakini Haji Manara amekuwa anasema Simba haina uwezo wa kumsajili mchezaji anayeanzia dola 300,000. Hili kama wewe mwenyekiti unaweza ukalizungumza vipi?
Labda niseme mimi sitaki kuingilia mambo ya utendaji. Haji amesema kama msemaji wa Simba. Mwekezaji wa Simba anaposema tafuta mchezaji wa kaliba yoyote mahala popote, mtu mwenye akili timamu hategemei ukamchukue Messi. Hiyo ni akili ya kiwenda wazimu. Au ukamchukue Cristiano Ronaldo. Ni mawazo ya kishabiki ya chini sana. Ni wachezaji ambao ni wa kaliba ya Simba kwa pande nyingi za Afrika. Wapo wanaweza kuisaidia Simba ikafanya vizuri, lakini hatuwezi kusema sasa unaenda kumchukua Karim Benzema, unaenda kumchukua. Ni mawazo ya watu ambao wamefilisika. Na kochi wa Simba anaelewa kauli ya, na sisi tunaelewa kauli ya mwekezaji na anamaanisha kitu gani. Lakini sasa watu wasifike mahala sasa wakatengeneza mazingira ambayo hayapo. Na nafikiri nani huyu Haji yuko sahihi. Mtu yoyote timamu, hata mwandishi mwenye uzoefu anajua Mohamed Dewji ana maana gani. Hana maana ya kwenda kumchukua Messi wala Cristiano Ronaldo wala yule wa PSG anaitwaje?
Neymar.
Neymar. Na maana hiyo bwana.
Asante sana.
Asante, nashukuru.